Naam, Wazibwe na Wazibwele hawakukosea waliponadi kuwa aisifuye mvua ni mwenyewe. Ndio maana mwanadada Luciana awashikilie somo lenye mada namna ya kuboresha afya ya akili. Kwa hiyo hapa nimewaandalia mambo masita ambayo ningependa kuwashirikisha katika mambo haya moja kwa moja hadi hitimisho. Karibuni sana tuweze kujifunza kwa pamoja na Mungu ataweza kuwabariki. Je, afya ya akili inaweza kuboresha kwa kujitegemea? Kwa hiyo jambo la kwanza ningependa kusema ni mwanzo kabisa ni kutanguliza usingizi. Kwa hiyo pale unapolala akili inatulia na labda ulikuwa na mawazo ya hapa na pale. Kwa hiyo pale unapolala usingizi pia ni afya ya akili. Jambo la pili ningependa kusema ni lishe bora. Lishe yenye afya pia huchangia katika afya ya akili. Kwa hiyo pale unapokula vyakula vyenye afya pia vinachangia vitaweza kuandaa akili yako katika hali sawa. Jambo la tatu ningependa kusema ni zingatia mazoezi. Pale unapokuwa na mawazo, jaribu kukaa chini, hiyo kitu unakifikiria sawa. Maanake usiende usiwe mtu wa kufanya uamuzi wa haraka. Jaribu kukaa chini, ufikirie hicho jambo hilo, huenda ukasuluhisha namna gani. Jambo la sita ni jambo la tano ni tafuta usaidizi wa kitaalamu. Kwa hiyo pale unapoona umezungukwa na mawazo na msongo wa mawazo, wakati mwingine ni kutafuta, ni vizuri kutembelea daktari, manake daktari huenda wakakupa ushauri sawa, na mambo kama hayo huenda yatakusaidia sana na kuboresha afya yako. Jambo la sita, jaribu sana kukutana na watu ama kuungana na watu. Aidha ni watu wowote wale ama wa kifamilia, aidha wa kifamilia ama watu wowote pale, hata kama ni kazini basi pale mnapokuwa mkiongea, manake hapo mtakuwa mnasaidiana vitu mbalimbali na huenda vitu kama hivi vitakusaidia sana. Kwa hiyo jambo la sita ningependa kusema na jambo la mwisho, ningependa kusema kwamba endelea kutenda, maana pale unapoendelea kufanya mazoezi kama haya, huenda mambo haya yakakusaidia kutoa endorphin. Kuna kitu ambacho tunaita endorphin katika ama msongo wa mawazo, na huenda zikapunguza sana iwapo ulikuwa mnyonge ama una wasiwasi wowote ule, basi mambo kama haya yatakusaidia. Nashukuru sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki sana na awajalie kadri mtakavyo nini na mioyo yenu. Nashukuru, asanteni sana, bakini salama.